Aseme jambo moja.
Yoya yoya yoya. Nageni sambanada. Armgete. Yoya malle. Waaqi gammachuu tan nurra dedhin. Gammachuu akkanaa dhiyoo tan hin garreeyyu. Arra waaqi nurra dedhin. Nami alatti namni viongozi serikala isanitti nu banne malee arwaan ase serikali abbaa lafa callaa tarme hin jiru. Galata waaqatiyyuu. Duuba kwa hivyo leo tumefurahi sana. Faruk ni fire, si fire. Fire kabisa. Asante sana Bwana Faruk. Mimi nimezaliwa hapa hapa. Na leo ni siku moja nafurahi sana kwa kina mama wetu. Serikali yetu imesema tukuje tushikane, tusaidie wakina mama wetu, kwa sababu wakina mama ndio nguzo ya jamii. Hata hii message tunasema hapa, wakina mama ndio wanasikia ukweli. Serikali tuliyounda ya 2022 ya His Excellency William Samoei Ruto ni serikali ya kusema na kutenda. Kweli ama uongo? Hakuna mambo ya fake manifesto. Sisi tunafanya na rais ana kwa ana, anatufanyisha kazi kabisa, hatulali. Na kwa kweli huyo rais wetu ni mwana Kenya ambaye anadhamini watu wetu 100%. Tafadhali, serikali ambaye imepeana ma PSS, ma CEOs, najua mjasikia ma CEO ni nini hapa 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 hii town. Mimi na Kabale tunatoka hapa. Toka nitoke hapa. Kweli ama uongo? Eh? Hii Kenya ni kubwa, lakini rais akaamua wacha Saku ipate mbili. Heshima. Ni heshima ama si heshima? Kwa hivyo ni ngapi? Iko shaka. Tunangoja tu 27, si ndio? Bila shaka. Na kwa sababu mimi ni daktari, nawahimiza. Rais wetu ametengeneza mambo ya masomo, mambo ya manyumba, kila kitu, barabara, tena pia afya amesema mujisajili na SHA. Hiyo unafanyia yeye ama unajifanyia? Eh? Amesema primary health care analipia kila Mkenya ule ataingia hiyo kompyuta ama hiyo simu ajiregister kama mwana SHA, aingie hospitali atoke bure. Ndiro wandasa wana mtu. Tutam hapo. Tutam. Yes. So akasi tafadhaleni hapa watu wakijipanga vizuri sana ndio maendeleo itakuja. Mkigawa nusu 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 au tutapata hiyo maendeleo. Watu wa Marsabit, mimi nawaomba tukue block moja, kama ni two term ni two. Yes. Mnataka kwenda pale ile mtu anasema kwa sababu huyu ni kabila hii asipewe hii na hii. Eh? Mnataka watu ya shares ama watu wanasema Wakenya ni Wakenya? Sisi si ni Wakenya. Saa hii mimi naongoza dawa yote ya Kenya mzima. Ni heshima. Kwa hivyo mjipange bana. Hapana taka namna hii namna hii. Na kwa sababu tuko wengi nitawaachia hapo. Mimi nimeitwa tu juzi nikaambiwa kuna harambee hii, nikasema oh, ni akina mama, niko ndani. Tafuteni mimi nafasi kwa ndege, nimewaletea shilingi 300,000.
Mnajua huyu ule mwanashea ule yule.